Jimmy Tem, twende kazi kutokea Tabata pale.
Asante sana Samuel Nathanael Sasali. Asante sana Samuel Nathanael Sasali kutokea studio za Clouds TV. Hii ni Chomoza Clouds TV. Ukicheki time yako sasa hivi ni majira ya asubuhi, kumesha kucha na Mungu ametupa uzima leo tena. Mimi James Tem nimeswitch kidogo, nimekaa vizuri. Leo nimeamua kuja ki executive, yani nimekuja kifalme zaidi. Samuel, usishangae ndugu yangu, nimeamua kuanza kukuiga mavazi yako kwa sababu nimegundua haya mavazi yanaweza nikasababisha nikakutana hata na wafalme zaidi. Karibu kwenye Chomoza ya Clouds TV kutokea Tabata Magengeni. Kanisa kubwa la kisasa. Ni kanisa gani utakuja kujua hapa. Lakini pia kuna mengi ambayo yanafanyika katika ukanda huu wa Tabata, eneo hili hapa. Nataka nikwambie ni nini ambacho kinafanyika. Mbele yangu niko na Bishop. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Labda kwa majina yako, kwa faida mtu ambaye anaangalia live kutokea hapa asubuhi hii Chomoza Clouds TV, majina yako kwanza Bishop.
Majina yangu ni Mchungaji Laurence Kameta na ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God, usharika wa Amani Christian Center.
Usharika wa Amani Christian Center.
Ndio, na eneo hili linaitwa Tabata Amani kwa sababu jina la mtaa pia limebatizwa Amani, na hili kanisa linaitwa Kanisa la Amani.
Kwa hiyo Tabata Amani.
Ya Tabata Amani.
Kutoka kwenye Tabata Magengeni.
Yani Magengeni mahali pa kuteremkia tu, lakini mahali pa ibada na location yetu kwa maana ya mtaa ni Tabata Amani. Ni mtaa wa amani wa kiserikali kabisa.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Ndio.
Huduma hii ya hapa ya Amani ilianza lini?
Huduma ya hapa Amani Christian Center ilianzia mwezi wa Aprili, mwezi wa 4 mwaka 1996.
96.
Yeah, exactly.
96 huko hapa.
96 niko hapa na palikuwa msitu kabisa. Hii hapa palikuwa msitu, hapo chini palikuwa msitu, sehemu kubwa. Hizi nyumba zote unazoziona zimekuja baadaye. Hapa palikuwa ni pori tu, palikuwa na nyumba moja moja, moja karibu na kona pale na nyingine ambayo tulikuwa tumepanga hapo, palikuwa eneo kubwa ni msitu. Zote hizi nyumba sehemu kubwa ni mpya.
Uliona nini mpaka ukaamua kubaki hapa? Yaani uliona nini? Kuna watu mapori siku hizi wanayakimbia, Bishop.
Alipo Mungu au alipo Roho Mtakatifu ndio mjini. Mimi baada ya Mungu kusema na mimi kwa habari ya kuanza kanisa, kituo kipya kabisa, mahali ambapo hapana kanisa, nilikuja hapa na niliongozwa na mchungaji aliyenitangulia ambaye alikuwa ni katibu wa jimbo eneo lote hili. Aliponionyesha maeneo mengi, mimi nililipenda hili. Nilipofika hapa nikasikia moyoni mwangu kwamba Mungu ana kitu anataka nikifanye katika eneo hili. Na yeye alishangaa kwa sababu alinionyesha maeneo mazuri yaliyokwisha kuendelea kama Kigogo, alinipeleka mpaka Kivule kule. Hatukuwa na makanisa mengi ya Tanzania Assemblies of God, lakini nilipofika hapa, ingawa palionekana kama ni pori pori, hapana maendeleo, nilisikia moyoni kwamba hapa ndipo mahali ambapo Mungu amenitia.
Amen.
Na nikanyenyekea, nikatii. Na kuna watu walikuwa wanazungumza kwamba nimepoteza mwelekeo kwa sababu dala dala zilikuwa zinaishia sehemu moja tunaita Aroma, na dala kubwa zaidi lilikuwa linaishia hapo Bima. Kutokea pale ni kutembea kwa mguu. Mwaka 96 ilikuwa ni pori. Eneo la Tabata ilijulikana kama eneo la majambazi.
Eneo la majambazi.
Exactly, kwa sababu kulikuwa na magofu mengi na watu walikuwa wanaogopa kuhamia kwa sababu kihamia hakuna ulinzi, hakukuwa na watu wengi wa kutosha. Lakini nilipomsikiliza Mungu nikaamua kuja na pamoja na familia yangu tukaanza huduma hapa.
Kutoka kwenye eneo la majambazi kubadilika kuwa Amani.
Exactly, na pamekuwa mahali pa amani, pa baraka kama unavyoona, hakuna anayeweza kuamini.
Kwa kawaida ibada zinaanza saa ngapi? Maana nasikia kama kuna mhubiri anahubiri huku ndani.
Ya ibada za kila Jumapili zinaanza saa 11:30 alfajiri hadi Exactly saa 11:30 hadi saa 12 ni maombi ya utangulizi.
11:30.
Na saa 12 juu ya alama ibada kuu inaanza. Na ibada ya kwanza inaanza saa 12 na kamili hadi saa 2 na robo hadi na nusu hapo. Tuna dakika kama 15 za kupumzika. Tuna masomo ya kibiblia ya saa moja kuanzia saa 3 kasorobo hadi saa 4 kasorobo. Tuna mapumziko tena ya robo saa, saa 4 kamili hadi saa 7 tunakuwa na ibada ya pili. Na baadaye jioni tuna ibada ya maombezi na matendo makuu ya Mungu kuanzia saa 9:30 hadi saa 12 kila Jumapili.
Kila Jumapili.
Kila Jumapili.
Sasa hapa nasikia ndani kama kuna lugha ambayo imeletwa na ndege. Alafu nasikia kabisa kama tujaribu kunyongea kidogo kidogo, at least tuweze kujua ni nini kinachoendelea huku watu wakiendelea kwenye ibada. Hiki ni nini kinachoendelea? Labda tuangalie huku. Hiki ni nini kinachoendelea hapa?
Kinachoendelea hapa ni mkutano au kongamano kubwa la Next Level Conference.
ambalo lengo lake ni kuwapatia watu wote, kuwapa fursa ya kuingia katika hatua mpya ya kumtumikia Mungu vizuri zaidi.
Sogea huko.
Na kwa sababu hiyo tuna mgeni maalum ambaye ametoka Zambia. Ni Mtanzania fully.
Mtanzania?
Ni Mtanzania kabisa.
Hapana, Mtanzania haiwezekani.
Ngoja nikwambie, ni Mtanzania, mama yake ni Mtanzania, baba yake ni Mtanzania. Labda nikwambie ni Mnyakyusa kabisa. Baba yake anatoka Tukuyu, mama yake anatoka Kyela. Kwa ni Mtanzania wa kuzaliwa na wa kukulia, lakini baada ya miaka kidogo alikwenda kwa Zambia ambako Mungu amempa kibali kikubwa sana. Mtu yote aliyoko nchi ya Zambia hawezi kukosa kupata kumjua Askofu Nwaka. Askofu Nwaka anayefahamika kama mmoja wa mababa wa kiroho pale Zambia, lakini Mtanzania kabisa na anaipenda nchi yake na kila mara amekuwa akija kuhubiri. Na huyu unayemsikia hivi sasa akihubiri.
Hii ni ibada kwa inaendelea hapa.
Hii ni ibada ya kwanza na inaendelea vizuri kabisa kama unavyoona imesheheni. Ni ibada ya kwanza na baadaye inakuja tena ibada ya pili.
Kuna mtu yuko nyumbani leo anapitia katika hali ngumu, lakini amesikia huyu mtumishi yuko hapa, hajaamini, lakini sisi Chomoza tumefika, tunamwaminisha kwamba huyu mtu yupo hapa. Mwambie atarajie nini akija kwenye ibada inayofuata baada ya hii.
Mtu yoyote anayekuja kwenye ibada ya pili kuanzia aliyoko kwenye ibada ya kwanza, lakini kwa watu walioko nyumbani, watazamaji walioko nyumbani, wanapokuja kwenye ibada ya pili na ibada ya hitimisho itakayokuwa saa 9 kamili leo mpaka saa 12, wategemee kutembelewa na Mungu kwa nguvu sio kwa kawaida. Niseme wazi, hata watu walikuwa na mizigo mizito, walikuwa wana stress zao katika maisha, ama walikuwa hawana ufumbuzi, wengine wana kesi ngumu, wengine wana mizigo ya dhambi, wengine wana matatizo mbalimbali ya maisha. Nataka kuahidi kabisa kama Yesu alivyosema katika Luka 14, Luka sura ya 4 mstari wa 18 na Mathayo 11 mstari wa 28, yupo kwa ajili ya kuwatatulia matatizo yao yote ya aina zote, matatizo ya kiroho, matatizo ya kimwili na matatizo ya kinafsi ya aina zote. Yesu ndiye jawabu kamili. Kwa hiyo ninawaalika, let them come free of charge. Waje, hakuna malipo yote, na unatakiwa kuja na Yesu atawahudumia vizuri kabisa katika madhabahu hii.
Nataka kujua tena jambo moja ambalo ni zuri tu kwa faida ya mtu. Unapozungumza hivi, kuna watu wanakutazama katika nchi 9 duniani. Kuna watu wanakutazama kutoka mikoani kule, Mbeya, Mwanza, Kigoma, Shinyanga, Arusha. Lakini kuna mtu ametoka mkoani, amekuja hapa Dar es Salaam, lakini amepotea. Lakini haifahamu huduma ilipo. Anasikia tu TAG, usharika wa amani Tabata, usharika wa amani Tabata TAG. Anafikaje hapa ili aweze kufika? Naomba mtu yule ambaye anatumia bodaboda, zungumza na mtu ambaye anatumia gari, zungumza na mtu ambaye anatumia usafiri wa baiskeli. Anawezaje kufika hapa?
Sawa kabisa. Njia kuu za kufika hapa ni mbili. Kwa mtu anayetumia boda boda, aje aingilie Magengeni, barabara Magengeni, njia ya Segerea kwenda Kinyerezi, aingilie Magengeni au Barakuda, kutegemea na kule alikotokea. Alafu kama anakuja kwa boda boda atatoa shilingi 1000 tu, ni mwendo kama dakika kama 3 tu, atakuwa amefika hapa kanisani. Aulizie tu kanisa la Amani na atakuwa ameshafika hapa. Na kama mtu anatumia usafiri wa daladala, atafute mabasi yanayokwenda Segerea, kama atatokea Buguruni ama Ubungo, ama kama atatokea Kinyerezi, vituo ni hivi viwili, ateremkie Barakuda au Magengeni, alafu atachukua bodaboda, na akitaka hata kutembea kwa mguu aulizie tu kanisa la Amani, linajulikana Tabata nzima, atakuja moja kwa moja hata hapa kanisani, atapata huduma zote za kiroho. Kanisa hili lipo kwa ajili ya watu wote, lipo kwa ajili ya kuhudumia watu wa dini zote, makabila yote na madhehebu yote.
Hili sio kanisa la mchungaji mmoja. Yani wewe kama bishop ukitoka, tuzungumze ukweli, ukitoka hawaruhusiwi kuhubiri wachungaji wengine. Yani ukiondoka tu hapa haruhusiwi mchungaji mwingine kuhubiri kwenye hii madhabahu. Ni kweli? Hebu nijibu kwenye hili.
Hili sio kanisa la one man show.
Naam.
Hili sio kanisa la one man show.
Sam Sasali, umesikia? Hatari wewe. Hey, twende.
Hili sio kanisa la one man show. Hili ni kanisa ambalo ni la mwili wa Kristo. Tunafanya kama teamwork.
Tunafanya kwa pamoja. Nina wachungaji 12.
12.
12. Na mimi mwenyewe ni wa 13 sasa. Na hawa wachungaji wapo kila siku kuanzia saa 11 alfajiri na nusu mpaka saa 3 saa 4. Na kila anayekuja anahudumiwa. Sisi hatuamini katika huduma ambayo mtu mmoja asipokuwepo huduma zote zinasimama. Hapana. Yesu yupo kuwahudumia watu wote. Kwa hiyo kila mchungaji amepewa neema ya kumhudumia mtu yote atakayefika hapa. Kwa hiyo nataka niwaambie wasitafute sura ya mtu, watafute uwepo wa Mungu. Wakikutana na mtumishi,
Mchungaji, nimekuelewa. Wasitafute nini?
wasitafute sura ya mtu, watafute kukutana na jibu la Mungu na uwepo wa Mungu uko hapa kuwahudumia kabisa.
Unajua kuna uzuri, umeniambia ni mtu wa Mbeya. Sijakosea, ni kweli sijakosea?
Hujakosea.
Hebu zungumza na Wanyakyusa. Kuna Wanyakyusa sasa hivi wako Mbeya wanakutazama. Ongea kwa Kilugha, wakaribishe Wanyakyusa Dar es Salaam. Bishop, wazungumzie tu kwa Kinyakyusa, waambie hizi salamu za upendo kutokea hapa Amani.
Ngo baponi ya mungamu ya Yesu Kristo nguti muisege hapa pakipanga hiki kia Tanzania Assemblies of God, patabata Amani. Ukyala alipo Yesu kubumbulusya alinulugano mbandu bosa. Karibuni sana kyala basajege musegelelege hapa.
Nimekuelewa sana.
Chomoza, a hub of hope.